Na dokumenti zinasema vikao vya kuhamasisha ushoga tusivifanye mchana, tufanye usiku, serikali isijue.
Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga.
Nasema haya muelewe, tatizo jamani si dogo, ni kubwa.
Kwa hiyo dunia imechachuka.
Haya masuala ya ushoga wamekosa hoja, kosa hoja kabisa.
Yaani tulipo ni pabaya.
Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu.
Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe.
Mimi ni nani hata ni hukumu mashoga? Hiyo ndio ilikuwa kauli na msimamo wa Francis.
Gay.
But most of the wale mashoga. Kwa hiyo anawasupport wale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo.
Makanisa Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani. Yote.
Utimizo wa unabii aliotoa Yesu sasa wazidi timia katika dunia hii, kama vile ilivyokuwa Sodoma na Gomora hata wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa.
Wote mtakubaliana na mimi kwamba tofauti na miaka ya nyuma, leo hii kila kukicha nchini Tanzania tunakutana na vichwa vya habari kwenye magazeti, kwenye runinga, kwenye mitandao ya kijamii vikishuhudia matukio mbalimbali ya ushoga yakiongezeka nchini. Mara wanawake Mwanza wavishana pete ya uchumba, wanaume Zanzibar wavishana pete ya uchumba, vijana wanane waondolewa mafunzo JKT kutokana na ushoga. Mara kijana muhitimu wa sheria Tumaini, yeye alijitangaza kabisa, ajinadi kuwa msenge. Wajue mashoga maarufu Tanzania. Tumefikia hatua sasa hivi mpaka kujitangaza na inatoka kwenye vyombo vya habari. Watoto 11 shule ya msingi Kibaha walawitiwa, watoto wafundishwa kulawitiana shuleni. Serikali yashtushwa na kufuatilia taarifa hizo, afungwa jela maisha kwa kumlawiti mtu hadharani. Serikali yapiga marufuku matumizi ya vitabu 16 shuleni. Afisa polisi mkoa wa Kusini Unguja afukuzwa kazi kwa ushoga na kadhalika na kadhalika.
Na ndio maana nilitaja wale mashoga.
Hebu tukumbushe mashoga ambao uliwataja, labda kuna mtu alishasahau.
Sikuna B12. Alice Kapiga yule anayetangaza taarifa habari ya Clouds. Alafu kuna Sam Misago. Nani mwingine pale Clouds? Nani kingine kalikuwa kinatangaza ITV kale kipindi cha Zebezi kamefukuzwa pale kwa sababu ya hizo hizo skendo. Kwa hiyo mashoga yako mengi. Unajua nini hili taifa? Nikwambie mdogo wangu, kipindi cha utawala wa Mzee Magu alipigania sana hicho kitu.
Hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu. Hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo.
Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga. Kwa hiyo Sasa
Ni ujinga, ni upumbavu.
Kwanza yeye ni chawa wa kile chama cha mashoga, na ndio maana nilitaja wale mashoga. Kwa hiyo anawasupport wale.
Tunaanza na wewe hapo, jina lako? Kwa nini unajihusisha na vitendo hivi?
Hii ni mipango ya Mungu. Kwa sababu mimi
Yaani Mungu ndo kaumba mashoga ama wewe mwenyewe unapenda?
Mama yangu hajapenda, nilikuta nizaliwa hivi, mipango ya Mungu ni shani ya Mungu. Hamna mzazi anopenda mwanawe hivi, wala hamna mtu anopenda hivi. Hii ni shani ya Mungu.
Kwa hiyo wewe unajikuta unapenda kufanywa hivyo?
Nilikuta nizaliwa na homoni hizo.
Kwa umejikuta unapenda kufanya hivyo? Au usifiche, nataka tukuone, usio unalia.
Pole jamani.
Haya, na wewe hapo inakuwaje? Homoni zako zimebadilika? Kivipi? Hem, tuambie bwana.
Ndio hivyo, homoni zangu zimebadilika.
Haya, na wewe hapo, hem, tuambie. Unatokea wapi? Wapi? Kigogo. Haya, sasa mnatakiwa mfanyweje ili muache?
Tumefika hapo. Tumefika hapo. Ndugu zangu, ushoga umepandikizwa hapa nchini kama nilivyosema kisirisiri kwa zaidi ya miaka 10 kwa bajeti kubwa ya mabilioni kutoka Marekani na Ulaya. Na hili mimi nimestaafu, sitachoka kulisema hilo, na ninatafuta sana fursa kukaa na balozi wa Marekani na Uingereza. Wana kesi ya kujibu. Mimi nina nyaraka, nimekuwa nafanya utafiti, nyaraka zinazosema mashirika yao yana lengo la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika, la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika, la kuifanya Tanzania iwe kituo kikuu cha ushoga kusini mwa Afrika. Ipo imeandikwa na viongozi. Kuna baadhi ya viongozi wetu pia wameshasoma nyaraka, sijui hawajui Kiingereza, wamekaa nayo tu. Ndio target. Hao wamepitia Wizara ya Afya wakijifanya wanakuja kutusaidia kwenye masuala ya ukimwi, kifua kikuu. Miaka yote hiyo bajeti bilioni 200, bilioni 20 ndio kwenye ukimwi, bilioni 100 ni kuchochea ushoga tu. Jamani, wamechochea.
Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe. Haya mambo ya kukopi kopi tutakopi na ya ajabu.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye media, kwenye wasanii wengi sana wanapigwa sababu ya kutaka mteremko. Watangazaji, ma DJ wengi sasa hivi ni mashoga. Mimi nakwambia kweli.
Ndio maana wasanii wote unaona wasanii wote wale Wasafi, sijui wasanii wote wanafilana wale. Hakuna msanii ambaye filani.
Ili la kwa wasanii kufanya vitendo hivyo, umejuaje vitu hivi?
Ndugu yangu, umesikia? Ndugu yangu, kama unataka kujua, nakwambia hivi, ni mtandao mkubwa, hawezi kukaa na mke mpaka apate mwanamke wapatane ambaye yuko kwenye kundi lao. Na wewe mwanamke awe msagaji ndio unapatana. Kwa hiyo Diamond naye yuko duniani hapa, yuko Tanzania katika kuharibu kizazi hichi chote. Kwa sababu yeye ni bosi wa kusapoti kufilana. Kwa hiyo hata serikali ikiongea juu juu tu ikaacha nyimbo nyimbo za kipuzi puzi hizi, tumekwisha. Kwa hiyo hili jambo sio la mchezo.
Alafu yanawezeshwa ila na wazungu. Maana yake nini? Hata nani yule mama yule wa haki za harakati yule mama Simba nani yule mama yule alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Alitamka, alisema tuligewa hela ndefu sana na wazungu ili wabunge, kwa sababu wanaobadilisha katiba ni wabunge.
Taarifa.
Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mzungumzaji anaendelea kuzungumza vizuri. Kwenye eneo la maadili hilo nitaka nikukumbushe tu. Si tu wazazi kule nyumbani, si tu serikali kutengeneza mifumo ambayo itatuanzisha kujifungia ndani na kutengeneza msingi mzuri wa malezi kwa watoto, lakini inasemekana hata ndani ya bunge Kuna hao unaowazungumza hao hata ndani ya bunge inasemekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ndio maana tunapata ugumu wa kulea.
Mheshimiwa Isa, unachangia hiyo taarifa inatosha. Mheshimiwa Janet Masaburi, taarifa unaipokea?
Hii taarifa naipokea. Wenye tabia hiyo waache. Tunawajua. Wengine viongozi, hatutaki kusema sana.
Yaani hapa ni moto unakuja Afrika kwa nguvu zote. Kwa sababu hili jambo la ushoga na usagaji, wapo viongozi ni mashoga, wapo viongozi wasagaji.
Nataka kwanza, kwenye jamii kuna masuala matatu. Kwenye hizi issue za ushoga. Kuna suala la dini. Pili, wanasema suala la sijui inaitwa nini, utamaduni wa Kiafrika. Okay. Hakuna mtu hata mmoja alosema kwamba chini ya sheria mashoga hawana haki ya kuwekwa sawa sawa na binadamu mwingine.
Kile kilichoombewa uhuru awali sasa kimekuwa hitaji la kisheria. Ni kauli hiyo iliyotoka kwa Kardinali Francis George mwenye dayosisi ya waumini wapatao milioni 2 nchini Marekani. Naye akiendelea alisema, tabaka tawala, wale wanaotegemewa kutoa mawazo katika siasa, katika elimu, katika mawasiliano, katika burudani, wanatumia sheria za kiraia kuingiza aina yao ya utamaduni kwa kila mtu. Mwisho wa kunukuu.
Mama Saburi pale, kumbe vitabu vya dini hivi viko sawasawa sana. Mama alikuwa anakumbusha kitabu cha Luti ambacho na sisi kwenye Qur'ani ipo sura ya 11, sura Hudi, ukienda aya ya 82.
Hayo mambo ya dini yawaache kanisani.
Watu wa Luti walishatolewa hukumu ya kuuawa. Walawiti wale nchi ilipinduliwa, kukawa na vitu kama mawe kwenye Qur'ani. Mheshimiwa Mwenyekiti,
mambo ya Uislamu msikitini, na hiyo nitaisimamia.
Bado umekaza uzi hapo kwamba utaisimamia
sana.
Hivi kama ndio maendeleo hayo, tumeingia kwenye mkenge mkubwa kweli kweli.
Umeelewa? Ndio maana unakuta jambo zito kama hili hapa, lakini haliinuliwi kwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vibaya vinaendelea. Kwa hiyo ni mpango wa kutumaliza.
Na mabasha ndio wenye pesa. Na muunga mkono Dr. Tea anasema waasiwe. Tunasema
Kwa hiyo mabunge yakiongwa hela tu, katiba inafanya nini? Inabadilika. Yule mama Simba alikuwa ni mwanaharakati, sasa hivi kastaafu, alisema tuligewa dola nyingi sana nikazikataa, lakini hizo dola ilikuwa wagewa bunge wapitishe mapenzi ya jinsia moja. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo tulipo ni pabaya, tulipo yani dunia imeshachachuka. Yani sasa hivi wazungu wanachochea ni ushoga kila kitu. Kwa hiyo dunia imechachuka. Yani tulipo ni pabaya.
Ni hiyo tu, wanaforce kwenye mashule, wanaforce kwenye vikundi, wanaforce, yani ni mradi mkubwa na umekamatwa na watu wakubwa.
Kama kuna mambo makubwa mawili kwenye nchi ni swala la maadili na mmomonyoko wa maadili, wa malezi ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni bunge hapa.
Na tukiwa bize tukanyamaza kimya, tumekwisha.
Ninakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 30 ijayo kama swala la mapenzi ya jinsia moja hatutaipigia kelele, sisi wabunge hapa miaka 30 ijayo tunaweza kuja kuwa na viongozi ambao wako kwenye sekta hiyo ya mashoga.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji wakati anaifikiria miaka 30 ijayo na sio wabunge tupo.
Situkubaliane tu hapa, tukipima mtu akaonekana anafanya mambo hayo anyongwe, tumalize kabisa. Tutakuwa tumekomesha kuliko haya ya kusubiri miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mambo ya Uislamu msikitini, lakini mbele ya sheria, kwa mujibu wa katiba yetu, wana haki ya kuwa treated sawa sawa mbele ya sheria kama binadamu wengine.
Watu hawa wameamriwa kuuawa. Sisi kama bunge tunayo nafasi kubwa. Tunaogopa nini? Ndio misaada iliyosemwa. Yaani taifa liangamia kwa kuogopa misaada ya wafadhili. Wanaoleta hizi taasisi za watu wa kufanya mambo ya hovyo wapo mtaani. Watu hawa tutunge sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uganda wamefanya mfano pale miaka 10, sisi tusisite. Sheria zishatungwa toka mwanzo. Tulete sheria hapa, waziri mwenye dhamana, tupitishe sheria hapa na Mheshimiwa Mwenyekiti, ili watu wakome ni kunyongwa tu. Tukisema wanyongwe tu, hakuna mtu atachezea chezea.
Lakini mbele ya sheria, kwa mujibu wa katiba yetu, wana haki ya kuwa treated sawa sawa mbele ya sheria kama binadamu wengine, na hiyo nitaisimamia.
Mmeipokea hiyo taarifa mheshimiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti anaongea jambo la msingi sana, na tuna sheria zetu, kwa maana kwamba kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha.
Sasa niseme ambacho nimekisema all along tangu walivyoanza kuleta hivi vijihoja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi inasema kila mtu ana haki ya kulindwa faragha yake, the right to privacy, the right to privacy, haki ya kuwa na faragha kwenye maisha yako ya chumbani na mkeo na yeyote yule na yeyote yule na yeyote yule. Maisha yako ya ndani, mkishajifungia chumbani, serikali ni marufuku kuchungulia.
Yaani baba yako iko juu. Yaani ndio jeshi.
Wewe mbona kura yangu lazima uipate 100% ikatishikatishwi. Na nafanya kutoka moyoni kwa sababu nimejua wewe ni nani kwangu.
Si wasejua nani? Wape.
Hiyo ndio katiba ya Tanzania kama ilivyo. Sasa nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono msimamo huo wa katiba.
Tunashukuru sana kumpata rais huyu. Mimi naamini rais wetu safari hii anatuokoa, atatuongoza na atufanyia mambo mengi sana, sio mbaguzi wa kila kitu, mbele kwa mbele.
Tanzania bila badiliko haiwezekani.
Mheshimiwa Spika, yapo mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Tusipokuwa makini na tukienda kwa kukopi na kupesti kwa sababu watu fulani wamesema au mataifa fulani yamesema, sisi tusipoamua kutumia akili zetu na kwamba tumepewa fursa na Mungu na sisi kama Watanzania kuamua mambo yetu, ipo wakati na sisi kama Watanzania tutoe fursa mataifa mengine yaje yajifunze kutoka kwetu, namna ambavyo tunalea watoto wetu, namna ambavyo tunakuza watoto wetu. Sisi kama Waafrika hatukufundishwa kujifunza tu kwa watu wengine. After all, Mungu aliumba mtu mke na mme, hakuangalia kala ilikuwa ni kala gani. Kwa hiyo sisi na sisi watu wengine, mataifa mengine wanatakiwa waje wajifunze namna ambavyo Afrika inatunza watoto wake. Mheshimiwa Spika, hapa katikati ukatili kwa watoto wetu umezidi mno. Tunashangaa, hatuelewi imetokea wapi, imekuwaje. Waziri Mkuu ameeleza hali ya usalama wa nchi yetu na utulivu iko vizuri, mipaka yetu iko vizuri, na ni kweli wote tunashuhudia tuko vizuri, lakini kumbe ndani ya nchi kwenye uzao wetu tayari hatuko salama. Watoto wetu wamefanyiwa vitu vya ovyo mno. Leo kumbe humu ndani tuna taasisi tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuwind up hotuba yake ameeleza mambo muhimu ambayo anataka yafuatwe. Moja katika yale sita ameeleza jambo la tatu. Mheshimiwa Spika anasema Viongozi wote wa serikali, dini, mila na vyama vya siasa wakemee kwa nguvu zote ushiriki wa sehemu yoyote ya jamii katika matendo yasiyoendana na mila, tamaduni na desturi za Watanzania. Hii ni pamoja na wazazi na walezi wote kushiriki kamilifu katika makuzi na malezi bora ya watoto yatakayosaidia kuwaepusha na vitendo viovu. Mheshimiwa Spika, it's high time swala hili linalohusiana na ukatili kwa watoto wetu, ulawiti kwa watoto wetu.
Sasa leo una dini unajua zinafundisha kwamba hakuna haja ya kutii amri za Mungu. Na hao hao wanaosema hakuna haja ya kutii amri za Mungu ndio hao hao wanaosema maadili yamekengeuka. Ila tunapopigana vita ya maadili kukengeuka, panyarodi wanasumbua, wanavamia watu na kuwakata, wanachukua vitu vyao. Ushoga umekithiri makanisani na wapi, ulawiti mpaka viongozi wa dini wanalawiti. Na baada wakishalawitiwa, wakishitakiwa hata na mamlaka za juu, bado kanisa linakwenda kuwatetea na kuwaficha kutoka kanisa hili kwenda kanisa lingine, hata kuwahamisha kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo sasa tukishakuwa na uovu wa namna hiyo kwenye makanisa yetu, hatuwezi kuelekeza watu kwenye sheria ya Mungu. Matokeo yake ni tangazo kila mahali, amri za Mungu ziliishia msalabani. Kumbe msalaba ulikuja kukomesha sheria ya Mungu ili dhambi sasa zifanyike vile watu tunavyofanya leo. Sasa tuzidi kutenda dhambi ili kusudi neema iwe kubwa. Si kweli. Tukizidi kutenda dhambi, mabadiliko ya nchi yatakuwa makubwa zaidi. Mungu anasema turudi kwenye sheria. Sheria ya serikali tunaitii na kuhamasishana kwamba utii bila shuruti. Lakini utii wa Mungu pia tunasahau kwamba hiyo sentensi sio yetu tuliyoibuni, ni utii ambao Mungu ameuweka, nao ni utii bila shuruti. Na matokeo yake ndio haya tunayoshuhudia.
Ubakaji kwa watoto wetu, masuala ya ndoa za jinsia moja yasifumbiwe macho. Tuyaongelee makanisani, tuyaongelee misikitini, tunaanza hapa bungeni, tuyaongelee serikalini, tuyaongelee kwenye familia zetu. Tutapotea. Hizi reli zitakuja kupandwa na popo kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Huo umeme hautakuwa na maana. Haya majengo makubwa tunajenga hayatakuwa na maana. Barabara ile mnatujengea Iringa kwenda Ruaha National Park, nani atapanda? Nani ataangalia wale tembo? Mimi nimesema lazima binadamu mmoja atoe fursa kwa binadamu mwingine. Kama babu yangu mimi asingelitoa fursa kwa baba yangu mimi, leo ningelikuwa wapi? Angeamua babu yangu mimi aolewe na babu mwingine wa kijiji kile, ingelikuwaje? Mimi leo ningelikuwa wapi? Kama mama yangu angeliona ndoa zina shida, akaamua mama yangu kuolewa na mwanamke mwingine, mimi leo ningekuwa wapi? Lazima vijana wetu waambiwe ukweli. Sisi tunawapenda, tunawaheshimu, ndio maana tunawekeza. Sasa leo tukikaa tukakaa kimya kwa sababu ni human right. Human right ipi wakati sisi hatutoi fursa? Sisi tulipewa right ya kuishi, na moja among the human right ni haki ya mtu kuishi. Na wewe unatakiwa kutoa fursa kwa mtu mwingine aishi. You don't give the right, halafu unataka upewe right. Haiwezekani. Twende kwenye mashule yetu, na si swala tu la serikali kusema kwamba sasa serikali ije hapa maendeleo ya jamii watuambie hiyo jamii wanayoitunza ni ipi, hii mipango tunayotenga ya nini, haya mabilioni ya fedha tunaweka ya nini, kama hayataangalia uzao wa tumbo letu, kama hatutaangalia watoto wetu wanaishi vipi. Leo watoto wako kwenye vulnerable environment, hawaelewi waende wapi. Wakija majumbani, tafiti za UN zinaonyesha kwamba 66% ya watoto wanafanyiwa ukatili majumbani kwa wazazi wao. 44 inayobaki ni shuleni na sehemu zingine. Wanakwenda mashuleni tena, wale guardians ambao tumewakabidhi watoto nao tena wanawalawiti watoto, wanawafanyia ubakaji watoto. Tanzania, where is this country heading to? Sisi we need to be a role model in this world. Other people, they should come also and learn from Tanzania, kwamba na sisi tumeweza kuwa groom watoto wetu.
Sasa kama it's human right, wao kwa wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, kwa nini wanawafosi watoto wetu waingie kwenye hizo kwa kuwalazimisha kufanya vitu? Wao nao wagrow wafike waamue wenyewe. Mimi nashindwa kuelewa NGO ndani ya nchi hii. Mimi nimerudi Iringa, nimekutana na hiyo vijana wanaambia kuna mahali mmetupeleka tukafundishwe tukopeshwe, lakini madam, mbona kama vile wanatufundisha mambo fulani in this country tumewaruhusu. Afu hiyo hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii hiyo hiyo ndio inasajili NGO, hiyo hiyo ndio inatakiwa kulinda jamii, hiyo hiyo ndio inatuletea watu wanagawa vilainishi.
Sio business ya serikali kuchungulia kwenye vyumba vya watu. Tukiruhusu serikali kuchungulia vyumbani kujua tunafanya nini na wenza wetu, maana yake itafika hatua watasema sasa we mbona
Kwanza.
Maswala ya privacy, maswala ya faragha yanayofanyika kati ya watu wazima,
Yaani ndio jeshi.
Wewe mbona kura yangu lazima uipate 100% haikatishikatishwi. Na nafanya kutoka moyoni kwa sababu nimejua wewe ni nani kwangu.
Ni maswala ya faragha, serikali ni marufuku kuingilia. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria wa katiba kama ilivyo leo.
Mmeipokea hiyo taarifa mheshimiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti anaongea jambo la msingi sana, na tuna sheria zetu, kwa maana kwamba kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Tuna sheria zetu kwa maana kwamba kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukijidai kama hapa sisi ni vipofu, hatuoni kinachoendelea, kwamba kwa sababu mimi nina uwezo wa kumprotect mtoto wangu akawa anaishi kwa mazingira mazuri, anasoma shule nzuri, I'm telling you, ubunge wetu sisi ni kwa sababu wananchi walioko kule mtaani ambapo haya wanayashuhudia yanatokea na sisi tuko kimya. Ni vema kama nchi tukaanza kuchukua hatua immediate. Huu sio utamaduni wa Kiafrika.
Wanasema swala la sijui inaitwa nini, utamaduni wa Kiafrika. Okay.
Hata Biblia inakataa, hata Kurani inakataa.
Hayo mambo ya dini yawaache kanisani. Mambo ya Uislamu msikitini.
Watu wanazuia watu wasizaliane. Wingi wa watu ni tishio. China wako wengi wanatishiwa, wanatisha dunia. India inatisha dunia kwa sababu ya wingi wa watu. Tumekuja kudanganywa na uzazi wa mpango, Mheshimiwa Ummy. Ule ni uongo wa kutuzuia tusizae ili tuendelee kuwa dhaifu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kuzaa. Utazaaje? Unatengeneza wanaume kuwa wanawake? Sisi wanawake ambao tunashika mimba miezi 9, unaambia umezaa mtoto gani? Wa kiume. Zamani kwa unauliza umezaa mtoto gani? Mwanajeshi. Leo unaenda kusali toto linakuwa nyoronyoro. Mimi ni kitoto yangu kama lile, mimi naweza kulipoteza tu. Siwezi kuona vitu vya namna hiyo. Haiwezekani. Mimi siwezi kuona mtoto msenge afu bado namchekea chekea. Nitahama hata kama mji, kama yuko Dar es Salaam mimi nitahama. Siwezi kukaa na mtoto msenge. Tunaongea kwa lugha laini laini, inakera sana.
Miaka 30 ijayo nusu ya bunge anaweza kama mashoga amekaa. Haiwezi kuwa na taifa kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo tunajenga SGR, tunajenga hizo airport, tunakuja kuinvest kwa ajili ya kizazi kipi? Leo mimi nina watoto wangu. Watoto wangu nisipowalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuja kuniondokea kwenye mtego. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuanze ultimatum kama nchi ya kwamba taifa letu kwenye swala la malezi ya watoto limebadilika. Lazima tuanze mfumo wa tofauti kuhakikisha kwamba tuna protect.
Na saa nyingine wanaleta kwa michango wanasema tutakusaidia hiki.
Kwa sababu ya misaada, kwa sababu tunapewa hela, kwa sababu ya nini, tuwe tayari kuachia damu zetu ziingie kwenye Sodoma na Gomora. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa.
Kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Tanzania imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni tajiri mno. Tajiri.
Mheshimiwa Spika, mimi narudia tena, binadamu watoe fursa ya binadamu mwingine kuishi. We love them, they are our kids, ni watoto wetu, tunawapenda. Hata walioingia kwenye mifumo hiyo ya ndoa za jinsia moja au ushoga, hatuwachukii, ni watoto wetu. Mtoto wako hata akiwa kibaka utamkataa? Tutafute mbinu za kuwasaidia wale watoto wetu.
Tunaanza na wewe hapo, jina lako? Abduli nani na unatokea wapi? Abduli? Unatokea wapi? Na wewe hapo? Wapi? Kigogo. Haya, sasa mnatakiwa mfanyeje ili muache?
Tuone namna gani tutakaa. Kama we think kwamba dunia imeadvance scientifically, let that science prove kwamba inaweza kusolve problem kama hizo. Sayansi tuhakikishie kama inaweza kumsaidia kijana wetu wa kiume aliye engage huko, amepoteza kabisa viungo vyake, nguvu zake hazifunction, atusaidie. Hatujamaliza bado kupambana na matatizo ya uzazi wa wanawake. Leo tuanze kupambana na kubadilisha matumbo ya wanaume yao ya wamama, inawezekanaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo.
Makanisa Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani. Yote.
Uovu unakuwa wema na wema kugeuka uovu. Dunia inaharakisha sana kuwa Sodoma. Vitendo vilivyo kinyume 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 kabisa na asili na kinyume kabisa na maumbile yenyewe na hata kinyume na dini vinazidi kujichukulia nafasi na umaarufu kila siku mioyoni mwa wakazi wa dunia na katika mahakama na vitabu vya sheria. Ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba makanisa yangefikia kuwa na mashoga mimbarini na altareni kama viongozi wa dini, lakini huwezi kuamini, ndivyo ilivyo.
Na ukiingia au kabla kuingia makanisani kwao, hizi bendera unazoziona ziko kwenye mabango ya makanisa yao. Tunazungumzia Lutheran, si ndio? Sasa kinachoendelea sasa hivi, mbali na kupitia labda wizara ya elimu au mashuleni, hayo ni kama matawi, lakini mzizi sasa, hawa watu wameingia makanisani.
Mimi niombe tuchukue hatua kali dhidi ya watu hawa. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya moja amefuta taasisi moja hapo.
Kama kweli wao wanapinga ushoga, watuambie lini walimkamata nani, wakamshtaki nani, wakamfunga nani kwa ushoga, lini?
Juzi kuna kesi imetokea kule Mtwara, mtu amefungwa. Juzi kuna kesi imetokea kule Mtwara, mtu amefungwa. Juzi kuna kesi imetokea kule Mtwara, mtu amefungwa. Tuanze wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, kila mmoja kwa nafasi yake alipo.
Wamekosa hoja. Kosa hoja kabisa. Hoja wanayoileta ni ya ushoga. Lissu anaunga mkono ushoga.
Tutakuja kupata viongozi, uliona ile takwimu imetoka jeshini, wamepimwa na jeshi waliokwenda jeshini, wamekuta wengine ni wako kwenye upande huo. Tutakuja kupata jambo gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lazima tushughulike na jambo hili. Kwa niombe mimi kama mbunge kwa niaba ya wananchi wa Makete, sisi wana Makete, swala la ushoga tunasema no, swala la mapenzi ya jinsia moja tunasema no. Biblia na Qur'ani havijatutuma huko.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaingia kwa siri, wakija kupiga kura, kanisa likikataa, wanaenda mahakamani, wanalishtaki kanisa. Kwa Kwa matokeo yake kanisa linafanya nini? Linaamua kurudi nyuma na kusema basi tumekubali.
Jibu lake ni rahisi mno. Unaujua Umoja wa Mataifa? Umewahi kusikia kile kiitwacho haki za binadamu? Umesahau kile kikao kilichofanyika huko Beijing kilileta nini? 50 kwa 50. Ni hiyo 50 kwa 50 inayowafanya wanaume nao watake kuolewa na wanawake nao watake kuoa wanawake wenzao. Naam, everything comes with a price. Akiwa njiani kwenda Roma kutokea Rio de Janeiro baada ya mkutano wa World Youth Day Julai 2013, Papa Francis aliulizwa juu ya msimamo wake katika suala la uwepo wa mashoga kanisani kwake, lakini hakuwa wazi katika majibu yake, na alipozidi kuhojiwa alisema, "Who am I to judge gay people?" Mimi ni nani hata ni hukumu mashoga? Hiyo ndio ilikuwa kauli na msimamo wa Francis.
Gay.
But most of the press corps reported this quote from the Pope: "Who am I to judge?" The comment was in answer to a question about gay priests believed to be in high positions within the Vatican itself. The words were remarkable for the sentiment and for being the first time a pope has publicly used the word gay.
Sisi tuamini kwamba adui ameonyesha mlango aliopo, na sisi tuonyeshe silaha tulizonazo kuukataa ushoga. Msaada wowote wenye element hizo, serikali tunaomba isiwe sehemu, kwa sababu hautakuwa na baraka katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu kizazi chetu kikapotea.
Alafu kwa kitego au kwa kitu kinachoitwa haki za binadamu.
Hakika zile haki za binadamu zimewajeruhi zaidi walio juu kuliko walio chini. Hivi karibuni Papa Francis amepigilia msumari mwingine mzito zaidi mioyoni mwa waumini wa kanisa hilo, akisema, tunanukuu, mashoga wanayo haki ya kuwa ndani ya familia, nao ni wana wa Mungu, wanayo haki pia ya kuwa na familia. Viongozi mashoga wanazidi kufurika makanisani na katika mimbara. Tabaka tawala, wale wanaotegemewa kutoa mawazo katika siasa, katika elimu, katika mawasiliano, katika burudani, wanatumia sheria za kiraia kuingiza aina yao ya utamaduni kwa kila mtu. Hayo ndiyo maajabu. Francis anauacha ulimwengu wa Katoliki njia panda ya kwamba je, wale waliochomwa moto kule Sodoma na Gomora walikuwa watoto wa nani? Wa Mungu au wa Shetani?
Nakwambia hivi jambo litaendelea kwa kasi na watamalizika watu. Umesikia ndugu yangu? Kwa hiyo mimi hapa nabii natembea nchi nzima. Nimejitolea kufa kuliko kuishi katika kizazi kichafu hichi.
We're also following the major news from the Vatican tonight. Pope Francis voicing support for same-sex civil unions, the first pope in history to do so. The Pope saying homosexual people have the right to be in a family, that they are children of God. Here's our foreign correspondent, James Longman, tonight.
Pope Francis has endorsed same-sex civil unions. The endorsement was made in a documentary film that premiered at the Rome Film Festival today. Megan Williams is in Rome with more on the film and what the Pope said.
The Pope says homosexual people have a right to be in a family. They are children of God and have a right to a family.
Kwa sababu ya wazungu kuwekeza kwenye ushoga, kwenye usagaji, ukitaka kutoka lazima upigwe miti.
Maana ushahidi ninao. Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini. Wana mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Jina mimi ninalo hapa, hata namba yake ya simu, lakini nitaipeleka serikalini. Kuna wenyeviti wa mikoa na chini yao kuna mtandao wa uongozi na ufuatiliaji hadi vijijini, hadi vijijini, hadi vijijini.
Si umeelewa vizuri? Yaani hilo ndio ulielewi ile.
Lazima ufanye nini? Upigwe miti.
Nina orodha hapa ya wenye viti wa mashoga wa kanda na mikoa na simu zao, wahamasishaji ushoga wa kanda na mikoa na simu zao. Wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu.
Hoja wanayoileta ni ya ushoga. Lissu anaunga mkono ushoga. Sasa niseme ambacho nimekisema all along tangu walivyoanza kuleta hivi vijihoja.
Watangazaji kibao sasa hivi kwenye media ni mashoga.
Lakini inasemekana hata ndani ya bunge kuna hao unaowazungumza hao. Hata ndani ya bunge inasemekana.
Hilo unalijua.
Wenye tabia hiyo waache. Tunawajua. Wengine viongozi, hatutaki kusema sana.
Kwa hiyo mabunge yakiongwa hela tu, katiba inafanya nini? Inabadilika.
Tutakuja kupata jambo gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lazima tushughulike na jambo hili. Kwa niombe mimi kama mbunge kwa niaba ya wananchi wa Makete, sisi wana Makete, swala la ushoga tunasema no, swala la mapenzi ya jinsia moja tunasema no, Biblia na Qur'ani havijatutuma huko.
Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu, ningeonyesha. Kuna dodoso unajaza, ile dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani akatutawala sisi? Ni msasa sana hivi ya kutuletea nani, sijui vyandarua vya mbu.
Makanisa ambayo tunayajua sasa hivi wanakuja na baadhi ya maaskofu wa makanisa haya mainstream wameanza kubadilisha mwelekeo wa imani zao.
Mwaka wa 2003 Bishop Jane Robinson wa kanisa la Episcopal Diocese ya New Hampshire, San Francisco, akiwa shoga alisimikwa kushika uongozi wa kanisa, nafasi ya askofu. Na sasa Bwana Jane Robinson anasimama miongoni mwa maaskofu wengi wanaongoza makanisa huku wakiwa washiriki wa mapenzi ya jinsia moja na waumini wa LGBT community.
Now I can have a Christian marriage.
Mwaka wa 1972 kanisa la Muungano wa Kristo lilijitokeza kuwa kanisa la kwanza kumteua askofu shoga.
Creating a new liturgy for same-sex ceremonies, with the first same-sex couple to walk down the
Baadaye makanisa mengine kama Evangelical Lutheran Church in America, yaani kanisa la Kiinjili la Kiluteri nchini Marekani, likafuata nyayo mwaka wa 2010, nalo likateua viongozi mashoga kushika nafasi ndani ya kanisa. Na baadaye kanisa la Presbyterian Church USA huko huko Marekani nalo likaunga mkono mwaka wa 2012 kuteua viongozi mashoga. Episcopal Church la huko huko Marekani nalo likafuata nyayo, huku Christian Church au Disciples of Christ nao hawakubaki nyuma, wakaunga nyayo kukumbatia ajenda za kuwa na viongozi mashoga ndani ya makanisa. Kwa ngazi ya kimataifa, Wikipedia, The Free Encyclopedia, kinasema kwamba makanisa yamekuwa na mashoga na wasagaji waliowekewa mikono kama wahudumu na viongozi, ikiwemo kanisa la Scotland, kanisa la England, kanisa la Wales, kanisa la Sweden, the Church of Norway, the Church of Denmark, the Church of Iceland, the Evangelical Lutheran Church of Finland, kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Finland, kanisa la Kiinjili la Ujerumani, the Methodist Church in Britain, kanisa la Kimethodisti nchini Uingereza, kanisa la Kiprotestanti nchini Netherlands na kanisa la Kiprotestanti nchini Ubelgiji. Makanisa mengine ni Swiss Reformed Church, the United Protestant Church of France, kanisa la Muungano wa Kiprotestanti la Ufaransa, pamoja na kanisa la Kiinjili la Kiluteri la nchini Canada. Na mengine ni kanisa la Anglikana la nchini Canada, The Old Catholic Church pamoja na The United Church of Christ in Japan. Hiyo ndiyo hali inayoendelea katika makanisa ya Kikristo duniani.
It was the one chance the communion had to have the only openly gay voice at the table, and I think that's what this communion is about, is a big tent where all the voices are welcome.
Makanisa yanayojiita ya Yesu Kristo ndiko sasa ndoa za jinsia moja zimehamia na kupiga kambi. Sodoma imehamia na kustawi sana makanisani.
Men du Marte, du kom inn i livet vårt og
Du fant ut at du kunne ta egne valg ut fra hva du ønska, og ikke hva samfunnet forventa av deg. For når alt kjem til alt, så.
That touch of a woman, it means a lot. You miss this, I tell you, you miss God.
You see, that's the power of love. Brimming over with equality, that is brimming over with peace. My theology about how God keeps this love thing going, to keep reminding us that love is the way, not fear, is that God zaps wonderful people like these two guys and says, you're going to fall in love with one another. That this kind of love is the solution for every problem we have in the world. That this kind of love is the solution for every problem we have in the world.
Makanisa ambayo chua Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani. Yote. Huu ni mwaka wa 5. Lutheran walipiga kura miaka 7 iliyopita kwamba wapitishe au wasipitishe. Kura ikapigwa, wakapitisha. Ndivyo ilivyo.
Kulikuwa na kuhusiana na ishu ya ushoga, tutakuwa unaikumbuka vizuri na watu wengi walipatwa na pengine kushangaa pale uliposema kwamba utawatetea mashoga endapo watafikishwa mahakamani.
Naikumbuka vizuri sana.
Sasa baada ya hiyo kauli ni kwamba Watanzania wengi kimtazamo wanaona ushoga pengine ni kama laana, dhambi, kufuru mbele ya Mwenyezi Mungu na vyovyote vile ambavyo wanaweza kuwa wanauchukulia. Tunaamini kwamba wewe ni msomi, mwanamke, lakini pia ni mwanasheria. Labda kwenye hili katika kulizungumzia hili ulikuwa umesimamia katika misingi gani na hasa lengo lilikuwa ni yeah.
Okay, kwanza nataka kukuprotect, kuku inaitwa nini? Kukuelewesha.
Ndio.
Sijasema nitawatetea mashoga wakipelekwa mahakamani. Listen to me carefully.
Ndio.
Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu.
Support for same-sex civil unions, the first pope in history to do so.
Francis hakuwa ameishia hapo.
It's a major departure from the position of the Vatican's own doctrinal office.
Katika nyaraka yake aliongeza akisema, tunachopaswa kukifanya ni kuunda sheria moja ya kiraia ili kwamba waweze kulindwa kisheria.
The Pope adding, what we have to create is a civil union law. That way they are legally covered. I stood up for that. The pontiff
Tumekwisha. Yaani mtapiga, mtaongea, mtazungumza, lakini kwa sababu ya nguvu ya fedha. Namalizia. Mungu awabariki sana.
Mmesikia? Kwa hiyo nakuomba bwana, na waandishi wa habari wengi nao wapo katika mkondo wa kufilana.
Hizi media zenyewe, redio hizi wanawekeza wazungu, afu unashangaa kuna mtu anasema mimi ndo namiliki redio, kumbe sio ya kwake.
Kwa hiyo wanachokifanya, wanaingia kwa siri, wakija kupiga kura, kanisa likikataa, wanaenda mahakamani, wanalishtaki kanisa. Kwa matokeo yake kanisa linafanya nini? Linaamua kurudi nyuma na kusema basi tumekubali.
Huku ndiko dunia yetu sasa ilikofikia, na ulimwengu wetu unaelekea kufunga historia yake kwa kurudisha tabia zile zile ambazo Mungu alionya. Ulimwengu tulionao leo hauwezi kutofautisha kati ya mwanamume na mwanamke. Haujui kwa nini Mungu aliumba mwanamke, kwa nini aliweka mwanamume. Ulimwengu wa leo haujui.
Wewe unakaa na Biblia unadhani itakutakasa? Biblia itakutia uchizi tu wa kawaida, uende wazimu wa kawaida tu. Wewe unasoma waraka wa Warumi, wewe ni Mrumi wewe? Waraka kwenda kwa Wakolosai, kwa ulishawahi kwenda hata Kolosai wenyewe? Inakuhusu nini? Zinakuhusu nini nyaraka hizo? Ha? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba? Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanakaa kwenye Biblia. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yale ambayo yamenifanya mimi naishi na niwe vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nikitokelezea kushoto ni maisha, nikitokelezea kulia ndio yenyewe. Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga. Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga.
Mathayo sura ya 19 aya ya 4, maandiko yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya ya 9 maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, yaani mashoga na wasagaji. Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia. Mwisho unakaribia. Tulipofikia sasa, atakayehubiri dhambi kuwaonya watu, majibu yanayotolewa ni kama yale ya wanaume wa Sodoma, ya kwamba mtu huyu ana hukumu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 6 na kuendelea, Biblia inasema, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ulimwengu tulionao unakwenda kufunga historia yake. Ulimwengu hivi karibuni utahitimisha safari yake kwa tukio kubwa zito na la kustaajabisha. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Mpaka hapo niseme kwaherini. Bwana Yesu akubariki sana.